Karibu Tuzo Online.
Naam, baada ya kuwasili hapa Mwana FA akiwa ameongozana na rais wa Yanga na baadhi ya viongozi akiwa anaenda kuzindua rasmi kabisa ofisi za Dar es Salaam Young Africans, na unaona hapo Mwana FA akiwa na makamu wa rais pia Arafat Haji na baadhi ya viongozi wa Yanga tayari kwa ajili ya kuanza kuzindua jengo hilo la Yanga. Wanazindua wakisema kwamba itakuwa ni ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, na huo ndio uzinduzi rasmi. Mwana FA akiwa na Engineer Hersi wanakata utepe kwa mara ya kwanza baada ya maboresho na uzinduzi ukiwa umefanyika rasmi kwa sasa, wakiwa ndani kwa ajili
Hapa tutakujuza habari za kimichezo leo. Wao wametenga ni siku ambayo itakuwa kwao ni siku ambayo kwenda kuzindua jengo lao. Kipi zaidi wanaenda kuzungumzia siku hii ya leo? Ungana hapa hapa tutakupa habari hii masaa 24. Kama unavyoona Engineer Hersi akiwa anamuonyesha Mwana FA ambaye ni mgeni rasmi mafanikio yao wamefikia wapi, na tukiona hapa kuna picha mbalimbali wakiwa Young Africa wamenyanyua kombe la NBC Premier League kwa miaka tofauti tofauti. Tunaona pale kama kuna waliponyanyua 2022, pia tunaona 2023, lakini pia tunaona na hii ndio hali halisi kama unavyoona hapa wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi yao. Engineer Hersi akiwa anafanya ufafanuzi zaidi
ukiwa karibu unaweza ukawasogezea mic.
unavyoona hapa, na hili ndio bango likionyesha akiwa anavaa medali, akiwa anaelekezwa hapa mgeni rasmi ambaye ni Mwana FA. Ungana hapo tutakupa habari za kimichezo, lakini pia vile vile Young Africa wamefanya makubwa zaidi, kupitia hii klabu yao, lakini pia wakiwa chini ya Engineer Hersi amefanya makubwa zaidi, unaweza ukasema hivyo, na yeye ndio bado ambaye ameendelea kushikilia Young Africa kama unavyomuona. Kumbukumbu zilizokuwepo Young Africa mara mwisho yeye ndio bingwa mtetezi wa NBC Premier League, lakini pia vile vile ndio klabu ya kwanza kufika kombe la shirikisho ambalo wamefika na kuishia kubeba medali kuleta Tanzania. Wao wanajivunia hiyo kitu na kusema kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kuleta medali Tanzania na kombe la shirikisho, na yeye ndo akiwa mtu wa kwanza kuleta medali hiyo. Lakini pia ukitazama hapa mbele ndo ni sehemu ambayo watakwenda kuketi hapa na kuzungumza, kutuambia nini zaidi kinachojiri hapa na kwa nini wameamua kufanya hivyo siku hii ya leo, kutenga siku maalumu kabisa hapa ndani kwenda kuzindua jengo lao hii. Kitu gani zaidi kimeenda kimesibu mpaka siku ya leo kufika mahali hapa? Wao wanasema endelea kuwa hapa hapa ili tutakujuza habari za kimichezo, lakini pia vile vile kama unavyoona Engineer Hersi hajamtupa mkono moja, sema bato kwa bato na mgeni rasmi Mwana FA. Yeye zungumza nini zaidi kuhusiana na siku hii ya leo? Aendelea kuwa hapa, tutakupa habari hii.
Tuliokuwa ndani ya ukumbi, tafadhali tuombe tuwe na utulivu kidogo wakati tunapisha maelekezo mgeni rasmi.
Ni hali halisi inayoendelea hapa Jangwani. Mwana
Tafadhali, tafadhali, tuliokuwa ndani ya hili eneo tupunguze makelele.